Poa sana.
Naitwa Steins, naitwa nani?
Naitwa Sele.
Sele.
Yeah.
Madam, naitwa nani?
V.
V. In full.
Vanessa.
Vanessa. Eh, jina safi. Okay. So nina swali hapa ni tricky kidogo. So swali langu inaenda hivi like wewe unakufanya exams leo, si ndio? Ah, ni two papers. Sasa hiyo two papers inafaa umalize leo, then wait like 3 months huko mbele upate certificate yako. Then a rich kid, a rich boy anakuja na kuambia, "Mambo msupa. Mimi nataka kukuoa leo hii na niko na documents naenda kusign. Harusi ni leo hii." So will you follow him ama utaenda ufanye paper imebaki?
Lazima tu nitamfollow.
Utamfollow, mbona?
Yeah. Haina haja ning'ang'ane na kufanya exam na kuna vitu ready, pesa iko hapo, nataka kuolewa, mbona ning'ang'ane na maisha? Lazima nimfollow.
Eish. Na paper sasa like hizo paper hiyo exams umelipia obvious.
Acha hiyo iende, tapata pesa mingi kuliko ya pesa ya exam hiyo ndogo.
Ndio mapema.
Eh.
Na wewe madam?
Okay, kwangu kumfollow si shida, but sasa tena shida ni kwamba unafollow mtu haujui tabia yake. Unaweza enda ukafika huko maybe ako violent, hata maybe anaweza enda akakutumia for money rituals. So mi maybe, mi kitu nitafanya, nitamalizana na exam yangu at least nikuwe na cert yangu. Yaani nijitafutie job yangu niachane na pesa za wenyewe.
So hutaki vitu za haraka, nataka pole pole.
Ah, mi sitaki vitu za haraka za shortcut.
Lakini unataka vitu za haraka.
Yeah.
Nayo nayo.
Nayo nayo.
Hey.
Twende twende.
Haya, mimi nimeshukuru kwa opinion zenu. But I guess ungeenda na unafuata huyu jamaa juu ya do.
Eh.
Wewe hutaki do.
Ah, mi sitaki mambo na shortcut.
Ndo muhimu.
Do muhimu.
Yeah.
Oh, Sawini, niko na swali lingine hapa na hii swali nasema hivi.
Yes. Yes.
It's somehow challenge kidogo. Like wewe uko na paper, si ndio?
Yes.
Na hii paper like uko umebakisha two papers umalize masomo yako.
Yes.
Then upate certificate some months to come.
Yes.
But that day boy anatoka hivyo do, huyo boy amejiweza kudo, ni handsome, ako na gari yake hapo dinga. Eh, naelewa.
Yes. Yes.
Alafu anakuambia like mimi nataka nikuoe, nataka sitaki kufanya hii exam ibaki. Nikuoe na wewe tena wewe kwetu. Na ni leo tu isipite leo, ni leo leo hii. Na ni saa hii tunaenda.
Yeah.
So will you accept tuende na yeye ama utakubali ufanye paper?
So you are trying to mean paper imekuwa ngumu sana, imebaki paper mbili, nimalize shule, then all of a sudden pesa zinatokelezea na mbabas, then ananiambia anioe and I have only the chance, one chance.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. One chance.
Unajua siku hizi bahati ya mtu silalie mlango wazi. Once bahati imekuja, haiwezi enda tu hivyo. You just accept.
So utaamua.
So for me, mtihani ikae kando, pesa mbele. Unaona kwanza sasa hii Kenya ya Zakayo manze, kama una pesa, kwanza unga tu kisiagi tu peke yake ni 200. Lotion ndakana ujipake mafuta kila kitu, unaona?
So utaamua nayo nayo.
Ah, lazima hiyo wedding haraka haraka, pesa kwa mfuko kwanza. Unajua siku hizi watu wanaomoka tu na pesa kidogo kidogo. Ukipata hiyo pesa, omoka nayo. Kama sponsor amekataa, mtupe, chukua hiyo pesa, fanyia business, unaona?
Na sasa like sasa hiyo unajikumbuka ukiolewa like maparo yako hajui.
Utakuja kufanya tena mtihani baadaye.
So utawaambia nini?
Ah, you see, unajua siku hizi we are grown ups, unaona? Mtu kama madhe, mom never disappoints. When unamwambia mom, iko hivi, iko hivi, iko hivi, lakini mom relax, niko penye niko sawa. Mom will automatically understand, you see?
Understand.
So mama yangu ata understand tu, bora kuna pesa, yes.
Yes.
Unaona? As long as uko kwa life mzuri. Na siku hizi unajua kila mtu anataka life mzuri by the way. Hakuna mwenye anataka maisha mbaya.
Nataka life nzuri.
Unaona? Kila mtu anataka kuomoka, si wewe hadi unataka kuomoka?
Maisha safi, si ndio? Ndivyo.
Yeah, so pesa tu muhimu.
Ah, shukrani.
One there was a violation, personally I wouldn't have it.